We, Ringtone,
Labda leo ndo ile siku.
kwani leo ni ile siku mnataka kutuunganisha?
Ndio nakuja. Chairman. Chairman unangojewa hapa.
Ringtone, imagine hao wakiniambia ati waniunganishe na wewe na unataka watoto 7.
Call me Heavy J Baba, Martin D Kenya. Right, subscribe and make sure that you press that notification bell. Martin D Kenya, baby.
I'd really love to know labda nani huku dress.
Manze.
I'm a fashion and designer.
Ah.
Way before I was called by God, I would dress 50% members of parliament.
Goodness.
Yes.
Labda kututajia tu some of the members of parliament ambao umedress.
Some of them have passed on.
Aha.
Kina Professor Nyang' Nyong'o is alive, but Akina Shitanda, Minister Shitanda, who passed on, Akina Kajwang. This member of parliament who alikuanga wa wapi huko, sio Murang'a, Nderitu Gachagua.
Aha.
Yes, they used to be my clientele.
Okay.
And so many others who knows me. Even Raila.
Wow.
Yes. Akina Ruto.
Aha.
Okay.
Akina Kalonzo.
Aha.
Praise the living God.
I'm the next
Amen.
Yes.
online. Sasa tukiangalia kutoka wigi yako kwa nguo kwenda kwa kiatu, tukiangalia ni nguo expensive sana.
Yes. Yes.
Ina maana umevaa 100K?
Yes. 100K is not yet, but we're almost there. Yes.
Ngapi hivi? 80, 90?
Nimesema tuko almost there.
Aha. Labda tukiangalia kutoka kwa wig yenyewe to the dress to kwa viatu, which is the most expensive na labda ni wow.
Yes. The wig itself and the people who did my makeup, Abiz, you know them?
Roughly how much? Aha.
Yes,
Yeah, lace wig.
Abis wig.
Abiz, oh, they are the best.
Aha.
Yes, and my nails, you can see.
Wow.
You can see my watch, sio zile za barabarani.
Hiyo ni kama ile ya Ringtone. Hebu tuone. Hiyo ni kama ile.
Ni rado wewe, ni nini unataka kuniangusha?
Ah, hii ni
Yes, I love myself. I like dressing good. And as you heard me saying, you heard me preaching and saying, for the past so many years that God has called me, I've never depended on tithe and offering.
Yeah.
I've been working with my own hands. You understand what I'm talking about?
Aha.
Hautegemei sadaka.
Sitegemei sadaka na sitegemei tithe, hata haijainunulia nguo. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Are we together?
Kama Jubilee.
Yes. So,
Ukisema kwamba hautegemei tithe, ni kwamba unajaribu kusema kwamba pastors wengine labda wanategemea tithe.
kuna wengi wanategemea na sikatai, Mungu ndiye ameagiza watu wapeane. I'm a giver personally. I give my tithe, I give my offering. The farther I've come is through giving. You understand what I'm talking about? And God has remained to be faithful because of giving. So I'm not against giving. Tuko pamoja?
Aha.
So where do you take your tithes? In your church unazipeleka wapi?
Most of the time I give back to the pastors who serve. Yes.
Okay, tukifuatilia historia yako wewe kama bishop, wewe ni bishop unique sana in a way that una connect wale watu wako single, like unanichukua mimi na Shiku unatushikanisha, tunakuwa couple moja perfect sana.
Yes. Yes.
Na unalipisha the most outstanding thing about it ni unalipisha 500 shillings.
Yes.
Kwa nini haswa?
Hiyo nitakujibu sahi. Ni maono Mungu alinipa when we were actually getting to 2020. God spoke to me and told me we are in a new dispensation and revival has already started. And one thing which God spoke to me, he told me that actually go and restore families. Mi niko na testimony nikiwatolea sahi ita break the internet. Unanielewa? Because my life kutoka nikiwa hata sijafikisha 18 years, nilienda nikakutana na the wrong partner. Tuko pamoja? So, and when na, yes, nikakuwa kama Jacob wa maandiko.
Unazungumzia mchumba, eh? Yes.
Maandiko inatuambia kwamba alifanyia miaka 7 ndio apate nani? That is in the book of Genesis. Ndio apate mtu anaitwa Rachel. But maandiko inatueleza ya kwamba akapata nani? Lea. Lea walikaa na yeye na akazaa watoto, wakazaa watoto, but hakuwa mtu yule ambaye alikuwa anapenda. Tuko pamoja? Na akasema hata kama niko in the wrong marriage, hata kama nimepata watoto, bado nitavumilia.
Na maandiko inatuambia yule mtu alituma aingie kwa hizo maroho ni nani? Laban. Laban alikuwa nani? The uncle. Are we together?
Mhm.
So hapo unakuja kujua ya kwamba kuna roho ambazo zinafuata mtu kutoka mahala umezaliwa, ambazo zinaweza kuja kukubadilishia baraka yako, uwe ya kwamba umeingia kwa marriage, the wrong marriage. So when personally I went through heartbreaks, when I was so wounded, ndio juzi Mungu akaniambia, "Whatever you are going through is ministry."
Mhm.
Na akaniambia, "Pick up your pieces." Na nimeandika kitabu ambayo inaenda kaa hot cake, inaitwa Marriage is Sweet. Na ule mtu anaandika Marriage is Sweet hajaenter into marriage bado, namsubiri Mungu. Mungu akanipa maandiko ambayo inaitwa iko katika Isaiah 34:16 ambayo inasema, "None shall lack a mate."
Mhm.
Hakuna mtu ambaye anastahili kukosa mtu wake ule Mungu alimuumbia. Lakini unakuta kwa marriages nyingi tuliingia tukiwa watoto wadogo, hatukuwa tunajua ama kujua even marriage, what marriage is all about. But like me now, there are things that I've gone through, I've matured to the point of if right now I make a decision, nitakuwa nimefungua macho ngangari
Mhm.
So
na nitakuwa nimeingia ndani ya roho kujua Mungu nisaidie ndio nisiingie kwa majaribio.
Bishop, you are single.
Yes, I'm single.
Are you ready to mingle anytime?
My wedding should be soon.
Ah.
Kwa faida ya mtazamaji,
Okay.
Umeniuliza, acha nisiruke hiyo mahala umeniuliza. Why am I charging?
ndio, yes.
When I started that group of Christian Singles Family, I'm one person, as I've told you, I have a problem even in telling people to give. So I started it for free, completely free. So I say going actually to media station. And I realized, yes, in Inooro, in Kigosho, so many stations.
I saw you Noro.
So I realized, and I got advised, there are people who will come in, even the ones that had already enrolled in the group who were jokers. Mtu anakuja, anakuta kasichana karembo kule, anataka kukachezea. Kukachezea ni namna gani? Mnaelewa?
Uh-huh.
So ndio tulikuja na kamiti yangu, we agreed, let us put a fee of 500 that you normally actually register through a number 0748 20 78 55.
Tunaelewa.
Una register, ukisha register na kuweka kwa hiyo group.
Mhm.
Na ukumbuke mimi sina store ya wanaume nimeweka ama wanawake.
Ni group ya WhatsApp.
Yes, it's a WhatsApp group, but we are coming up with a website because we are now becoming many.
It's becoming fantastic.
I tell you.
Yes, it's becoming, yeah, it's part of great revival.
Uh-huh.
To me, not to everybody.
Mhm.
Kila mtu anakuanga na wakati wake, appointed time ambao Mungu amemuita akuwe, ambao Mungu amemuita afanye jambo fulani.
Uh-huh. Uh-huh.
So that is how we came up with the registration.
Uh-huh.
Okay, yes, sijapata kabisa because I need to understand you are single, you are connecting people.
Nimekujibu? Yes. Yes.
I mean, does it make sense to you guys? No.
Quite hard, quite hard.
It makes sense because what normally happens when God allows you to go through the heartbreak, you're wounded, what you get, what I normally tell people, I have anointing. I have the word. You understand?
Yeah.
So if you go to Genesis utakuta ya kwamba Mungu aliumba vitu ambavyo vilikuwa ama havikuwa. Aliumba vitu ambavyo havikuwa. Alisema, "Let there be." And akukwa every, but the word of God tells in the book of Genesis 1 from verses 1 to 3. In the beginning there was the Word, and the Word was God.
Yeah.
Tuko pamoja? So, and the word of God tells the earth was formless and void. Ujue, there have been a lot that have been going in marriages, divorces, separation, killings of all kinds. But one thing which I know, there's always a Moses ambao alikuwa kwa preparation for 40 years kukuja kukomboa watu.
Mhm.
Kwa hivyo kwangu hiyo uchungu nilikuwa nimepita, Mungu aliniambia pana, marriage is good, marriage is sweet.
Mhm. Uh-huh.
Okay, maybe the last question, eh?
Yes.
From my side. Huwa unasikiza mziki wa secular? Mziki wa secular ni kama wakina Otile Brown, kina Nadia Mukami, Bahati, Willy Paul, hizo sasa.
Mimi mwenyewe napenda nyimbo za upendo,
Love songs.
Love songs.
love songs.
Uh-huh.
Unanielewa?
Mhm.
Na sionangi dhambi. In fact, sionangi dhambi as far as hiyo wimbo inasema nakupenda. Unanielewa?
Uh-huh.
Sasa nakupenda imeleta dhambi wapi? What I don't like ni hizo ambazo ziko na maneno mingi machafu.
Kama gani?
Mimi sitataja mtu.
Taja tu nyimbo.
Hapana, mimi sitaki kutaja watu sababu wote ni marafiki zangu. Unanielewa? Na walianza na Mungu na labda hata ni Mungu amewapeleka huko kwa sababu God is the one who hardened the heart of Pharaoh. Kwa hivyo huyu mtu you cannot judge that person. Unanielewa? Mi mtu angenipata miaka mingine ilikuwa I was not a preacher.
Sure.
Are you getting me?
Yeah.
So who would have knew that I'll become a preacher? So who would have judged Saul wakati alikuwa na persecute the church? Na akakuja akabadilika akakuwa Paul. So never judge anybody.
So kwa hiyo mziki ya secular nani unafikiri ame stand out sana hii mwaka?
Mwaka uliopita tuseme.
Oh,
Okay,
Aha.
2021.
I don't really follow up, but kuna nyimbo nasikiaga na huko kwa umbali za Diamond. Na unajua masikio haina pasia.
Tunazungumzia Kenya.
Kenya.
Yeah, Kenya.
Kenya hata tulikuwa na Willy Paul na nikamwambia sasa nyinyi neema ya Mungu iwatoshe, akiwa na kina Bahati. Neema ya Mungu
Iwatoshe.
Watoshe.
Yeah.
Labda ulikuwa unamaanisha nini?
Nikiwaongelesha.
Aha.
Sasa unajua walikuwa wanataka kuja show kama hii yangu na hawawezi kuja. Hiyo ndio shida.
Wao wenyewe walikuwa wanataka wakuje.
Because they'll be of course, unajua ni marafiki.
Aha.
Lakini sasa that is controversial.
Bishop,
Unanielewa?
Lakini
umesema kwamba wewe ni marafiki na wasanii wengi sana.
Sana ni marafiki zangu.
Tunaona Ringtone kwamba pia atakuwa hapa. Labda wewe ni rafiki wa Ringtone?
Sana.
Okay, Ringtone ni single.
Hata ashaikuja kanisa yangu kuimba kule.
Ringtone ako single. Mbona huja
Ringtone ako single, wewe pia uko single, eh? Labda Ringtone ashaijaribu ama wewe ushaijaribu.
na Ringtone anampenda Mungu sana hakika.
Yeah.
Sasa unataka kuniconnect? Na mimi ndiye na connect watu.
Na watoto 7.
Nani ako na watoto 7?
Anataka watoto 7.
Anataka watoto saba.
Anataka hapana, mimi siwezi taka hizo story. Hizo story zake sitaki.
Hutaki Ringtone.
Watoto ni wengi ama ni don't touch?
Ati?
Watoto ni wengi ama watoto 7?
Ai, hapana.
Na labda Ringtone ako na possibility anaweza pata nafasi.
Yeye ni no. No, he's young.
Ndio Ringtone anakuja hata.
He's young. Kwani mmemtaja na yakuja?
Ndio anakuja Ringtone.
Sasa kwani unanisikia?
Ndio Ringtone.
We, Ringtone.
Labda leo ndo ile siku.
Kwani leo ni ile siku mnataka kutuunganisha?
Ndio anakuja. Chairman. Chairman unangojewa hapa.
Ringtone, imagine hao wakiniambia ati waniunganishe na wewe na unataka watoto 7. Naambia wewe ni best yangu sana, lakini siwezi taka hiyo mambo.
Chairman kuja.
He's young.
Chairman, umekataliwa live, eh?
He's younger than me. Maybe, yeah, you understand?
Lakini ni mtumishi wa Mungu pia.
Ni mtumishi wa Mungu na Mungu anampenda.
Okay.
Yes, but atapata mtu yule aliye wake na akikosa akuje nimuunganishe.
Aha. Pastor, tu la mwisho,
La mwisho.
Ehe.
nikikurudisha kwa ile story ya ku combine ama kuleta watu pamoja kimapenzi, sababu unajua kule nje nyewe mapenzi inatesa watu.
Ehe. Sana.
Labda kwanza kabisa process ya kujoin pale hivyo inakuwa vipi? Mtu anaanza wapi?
Okay, process ya kujoin, mi huwanga nafunza watu wapi. Si nimekwambia kuunganisha kwangu mimi watu ni kuunganisha katika anga ya kiroho, kwa sababu marriage started with God.
Yeah.
It's an institution that was started by God. Marriage is spiritual. Unanielewa? If you leave God in any relationship, by the end of the day that house will not stand. So lazima kwanza ukae na utakatifu. Ndio mimi mtu husema, usikuwe unajichanganya hapa na hapa, uko na watu 10, uko na huyu na huyu.
Aha.
Marriage bed should not be defiled. Ukikaa na utakatifu, utulie, uite Mungu, atakupatia the bone of your bone and the flesh of your flesh.
Aha.
Na najua harusi yangu nitawaita.
Aha.
Okay, sawa sawa, asante
Yes.
My last question tafadhali, labda ulituambia tithe you give it back to the serving pastors.
sana.
Labda hii 500 ambao watu wanatoa labda inatumika vipi?
Hiyo wanatoa ni ya kuendeleza mambo hapa na pale, kuingia kwa station. Kwa station ni bure?
Aha.
Sio bure.
Aha.
Unanielewa?
Aha.
So it still help you to enhance and spread the gospel, because gospel is expensive. Would we be here if we didn't spend?
No.
So we still need people who can partner with us by the end of the day.
Yeah.
Yes.
Okay.
Bishop, nakutakia kila laheri mwaka huu.
Yes.
Tafadhali kama kutakuwa na harusi, naomba tu uweze kualika watu wa media, eh?
Online media.
Lazima mtaitwa.
Tuweze kufika.
In fact, this is not our last event.
Kweli.
This is just a beginning. And what God has spoken to me, we are going to work also with the government. Kufanya mikutano, kuleta uhusiano mzuri. Ndio Mungu atupatie the right leader as well.
Aha.
And I want to believe watu wakiungana pamoja, either kama vile Raila wanaungana pamoja, Mungu akituongoza, tunawaunga mkono pamoja. Na ombi ni langu wakutane wote, washikane pamoja, washikane Raila, wakiweza hata washikane na Ruto, Watu wakae pamoja.
Aha.
Hatutaki tribalism, hatutaki corruption. Unanielewa? Na hatutaki hizo bloodshed in 2022. So we'll be preaching the gospel of unity, peace and love.
Wow.
Amen.
Thank you so much for your time, Bishop.
Thank you so much, madam.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Huku.